Leo tunaangalia tatizo la mfadhaiko wa akili. Nini maana yake sasa? Kila mtu ameshapata kuwa na huzuni wakati fulani. Ni kitu cha kawaida kinachotokea wakati umepotelewa na kitu kutokana na mihangaiko ya maisha au kutokana na kudharauliwa. Huzuni ikizidi na ikienda kwa siku nyingi mfululizo, wiki mbili au zaidi, na ikiambatana na hali ya kujiona kuwa si wa thamani tena, kwamba ni mtu usiye na msaada wote, basi hii inaweza kuwa ni zaidi ya huzuni. Unaweza kuwa umepata tatizo la kiafya, mfadhaiko, ugonjwa ambao kwa bahati nzuri sana una tiba. Mfadhaiko ni ugonjwa unasababisha mtu kuwa na huzuni kila wakati na kukosa hamu ya kufanya vitu au kutenda yale aliyokuwa anapenda sana kuyafanya hapo zamani. Mfadhaiko ni ugonjwa unaoathiri namna mtu anavyojisikia, anavyofikiri na tabia yake kiujumla. Chanzo halisi cha ugonjwa huu bado hakijafahamika. Wataalamu wanasema kuwa ni muunganiko wa sababu nyingi, ikiwa ni pamoja na urithi, mazingira ya maisha, mambo ambayo mtu amekutana nayo katika maisha na sababu za kisaikolojia. Mtu anaweza kukutana na jambo moja au kubwa na baya katika maisha yake, kama kufiwa na mtu wa karibu sana, mahusiano mabaya ya ndoa, kubakwa na akapata mfadhaiko. Mtu mwenye mfadhaiko hupungukiwa uwezo wake wa kutenda kazi kiasi kwamba yeye na walio karibu naye basi wote huathirika. Utafiti wa zamani ulisema kuwa watu wenye matatizo ya mfadhaiko waliathirika kutokana na kutengwa na jamii, lakini utafiti wa hivi sasa unaonyesha kuwa majibu tofauti na kuonyesha kwamba mtu ametengwa au mtu anatengwa na jamii kutokana na mfadhaiko huo alionao. Watu wengi mashuhuri wameumwa ugonjwa huu na wengine katika maisha yao yote. Abraham Lincoln, huyu ni rais wa 16 wa Marekani, na Winston Churchill huyu wa Uingereza ni baadhi ya watu walioumwa ugonjwa huu katika maisha yao yote. Aina za mifadhaiko wa akili ni kama hizi zifuatazo. Major Depression Disorder. Mgonjwa mwenye aina hii ya mfadhaiko anakuwa na mchanganyiko wa dalili nyingi za mfadhaiko ambazo zinamfanya ashindwe kulala, ashindwe kusoma, ashindwe kufanya kazi, ashindwe kula na kufaidi vile ambavyo awali vilikuwa vinamvutia sana. Aina hii ya mfadhaiko humpotezea kabisa mgonjwa uwezo wa kushiriki katika shughuli zake za kazi vizuri. Watu wengine hupatwa na hali hii mara moja, wakati mwingine hurudiwa mara nyingi. Lakini aina nyingine basi ni dysthymic disorder. Mgonjwa wa aina hii ya mfadhaiko anaweza kuwa na ugonjwa huu kwa muda mrefu, pengine miaka kadhaa, lakini hana dalili ambazo ni kali sana kama hapo nilizozisema hizo za hapo mwanzo. Mgonjwa hufanya kazi zake ingawa si kwa ufanisi mkubwa na huwa si mtu mwenye raha kamili. Watu wengine hupatwa na hali hii mara moja tu katika maisha yao, wakati wengine hurudiwa mara nyingi. Mgonjwa wa aina hii ya mfadhaiko huweza kupatwa na aina ya kwanza hapo niliyoisema hapo awali au zaidi katika maisha yake. Lakini aina nyingine basi ni psychotic depression. Endapo mfadhaiko utakuwa mkubwa na kuambatana na mtu kuwa na maluelue na kuwa nje ya maisha halisi, mtu huyu anaweza kuwa na aina ya mfadhaiko unaoitwa psychotic depression, ugonjwa ambao mara nyingi huitwa delusional depression. Na aina nyingine ya depression ni hii postpartum depression, ni postnatal depression, kama mama mzazi na mfadhaiko Wiki chache baada ya kujifungua anaweza kuwa amepatwa na postnatal depression. Wataalamu wanasema kuwa 15% hadi 20% ya akina mama kupatwa na ugonjwa huu baada ya kujifungua. Bahati mbaya sana ni kwamba wengi hawagunduliki na wanateseka kwa miaka mingi baada ya kujifungua. Mama anaweza kupata ugonjwa huu muda wowote katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya kujifungua. Na aina nyingine basi ni SAD and SAD, Season Affective Disorder. Idadi ya watu wanaopatwa na ugonjwa huu huongezeka zaidi kadiri unavyokwenda mbali zaidi na ikweta. Mwisho wa kipindi cha sama ni mwanzo wa kuona jua kwa muda mfupi zaidi au mwanzo wa saa nyingi zaidi na giza kwa siku. Mtu anayepatwa na mfadhaiko katika kipindi hiki huweza kuwa amepata aina hii ya ugonjwa. Ugonjwa huu hutoweka wenyewe wakati wa spring au summer. Bipolar disorder, manic depression illness. Hii ni aina nyingine ambao ugonjwa hauonekani kwa wingi kama aina nyingine ambazo nimeziongelea hapo mwanzo. Lakini tabia kuu ya aina hii ya mfadhaiko ni kuwa na kipindi cha au vipindi vya dalili kuwa juu sana na baadaye hushuka. Viwango hivi vya juu na chini huitwa manias. Dalili za kuwa na mfadhaiko sasa ni kama zifuatazo: kutopenda kushirikiana na watu wengine, kuwa na huzuni kila wakati na kujiona kuwa ni mtu usiyefaa, kukosa mwamko na hamu ya kufanya shughuli, matatizo katika kufanya maamuzi, kutotulia na kuwa na hasira, kuwa zaidi au pungufu ya kawaida, kulala zaidi au pungufu ya kawaida, kushindwa kutuliza mawazo kwenye jambo, matatizo ya kumbukumbu, kutotulia na kuwa na hasira, kukosa raha ya maisha, kukosa hamu ya kufanya mambo uliyoyapenda sana zamani na hamu ya kufanya tendo la ndoa, kujisikia vibaya juu yako au kuwa mwenye makosa, ni kujihisi muda wote kuwa na makosa, kuona kwamba huwezi kutatua matatizo yako ya maisha, kuumwa kichwa, kubanwa misuli, matatizo ya uyeyushaji chakula tumboni, matatizo ambayo hayaponi kwa kutumia dawa, kuwa na matatizo au mawazo ya kujiua, kwamba unajiona kwamba wewe si kitu na ni bora tu kujiondoa katika dunia hii, yani ile mawazo ya kujiua, kuwa na mawazo ya kujiua mara kwa mara. Sasa tiba ipo, na usiache sasa kufuatilia katika chaneli hii. Video inayofuata basi tutaangalia jinsi gani ya kuliondoa tatizo hili la kuwa na msongo wa mawazo, yani depression. Una mawazo gani? Tuandikie hapo chini. Asante.